Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, mafrateri, waheshimiwa alumni mliokuja kuwakilisha wenzenu, waheshimiwa seminari wakubwa, seminari wadogo, waheshimiwa majirani zetu wote, karibuni katika adhimisho hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka 25 tangu kuanzishwa seminari hii. Matunda ya seminari hii kwa miaka 25 yanaonekana na tunaona ustawi wa mito bado upo katika jimbo letu. Karibuni tumshukuru Mungu na tuombe baraka zaidi kwa ajili ya ustawi wa jimbo letu. Karibuni. Tutaanza na ufunguzi, naomba taratibu zielekezwe.
Makofi na vigelegele. Ah, waingie kwanza, wafungue kwanza. Tunaomba wale waliotajwa wasogee.
Basi tunaomba wale waliotajwa wakaja kufungua mnara. Baba yetu Sapula,
Wewe mwenye maji, subiri.
Baba HP wetu wa kwanza wa shule yetu. Kwa haraka haraka, mnara wetu una sehemu nne. Sehemu ya kwanza hapa ambapo Mhashamu Baba Askofu amesimama, unaonyesha viongozi wa kanisa letu. Unaotazama kule kule tumeandika wale waanzilishi wote wa seminari hii, na wengi wao wamefika leo, walikuwa 34 wamefika. Na upande unaotazama huku wameandikwa mapadre wote 43 waliopatikana kutokana na
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu katika Kristo, tunakusanyika leo kwa furaha na shukrani kubariki mnara huu wa Jubilei, alama ya kudumu ya wema wa Mungu kwa seminari yetu tunaposherehekea miaka 25 ya malezi, sala na huduma. Mnara huu utabaki kama ishara inayoonekana itukumbushayo kuwa Kristo ni jiwe letu, msingi wetu imara, na kwamba utume wetu ni kutangaza Injili hadi mwisho wa dunia. Tutoe shukrani zetu sasa kwa Mungu ambaye fadhili zake zinafanya kazi hii ikamilike, na tuombe baraka zake juu ya mnara huu na kwa wote watakaouona. Omba sasa, e Bwana, ubariki mnara huu wa Jubilei, alama ya shukrani zetu kwa miaka 25 ya maongozi yako kwa seminari hii. Uendelee kuwa alama ya imani, ushahidi katika matumaini na mwito katika upendo. Wajalie wote wanaotazama mnara huu wakumbushwe kuhusu Kristo, msingi wetu wa uhakika, na tuhimizwe sote kujenga maisha yao juu ya neno la Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba twende mistari miwili.
Seminari ya Mtakatifu Joseph.
Twende mistari miwili. Watawa tubaki kwanza.
Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mambo ya Walawi. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu.
Maana miaka 49 ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho, mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubile kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa. Kwa kuwa ni yubile, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu. Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Neno la Bwana.
E Bwana, kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajia katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, tunashirikiana na familia hii ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha kumshukuru Mungu wanapoadhimisha miaka 25 jubilei, lakini ndani ya jubilei kuu ambayo tunajua sote tunaitwa kuwa mahujaji katika matumaini. Jubilei ni nini? Jubilei ni neno la Kiebrania, wao wanaita kwa Kiebrania Jobel, maana yake pembe, pembe ya kondoo dume ambayo ilitumika kutangaza mwaka wa jubilei. Kitabu cha Walawi kama tulivyosikia katika somo la kwanza kinaeleza umuhimu wa jubilei kama mwaka wa ukombozi ambao huadhimishwa mwishoni mwa mwaka wa 50 kama tunavyosoma mambo ya Malawi, kitabu cha mambo ya Walawi sura 25 aya 8 mpaka ya 10. Na katika aya ya 10 kuna maneno haya: mwaka wa 50 mtauheshimu na kutangaza uhuru kwa watumwa wote nchini. Mwaka huo utakuwa sikukuu ya ukumbusho wa miaka 50. Tunaadhimisha leo kama nilivyosema jubilei ya fedha seminari yetu ndani ya jubilei kuu na mwaka mtakatifu mwaka 2025. Jubilei kuu ilianza kuadhimishwa mwaka 1300 wakati Papa Boniface wa 8 alipoanzisha mwaka mtakatifu wa kwanza. Kutoka mwaka huo, mwaka mtakatifu uliadhimishwa kila baada ya miaka 100. Baadaye Kufuatia kielelezo cha kibiblia kama tulivyoona katika somo la kwanza, wakaanza kuadhimisha kila baada ya miaka 50 na hatimaye baadaye mwaka 2000, na baada ya miaka 25 mwaka 2025 tunaadhimisha tena Jubilei Kuu. Kipindi cha Jubilei Kuu ni wakati wa zawadi ya neema ya Mungu inaonyeshwa katika maondoleo ya dhambi, na haswa ambalo ni onyesho kamili ya huruma ya Mungu. Ni mwaka wa toba. Kwetu sisi wanadamu ni mwaka wa kumshukuru Mungu kwa sababu tunatambua kila siku, kila mwezi, kila mwaka na kila miaka, na zawadi ya miaka 25 ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu kwetu sisi wanadamu tusiostahili. Hivyo Jubilei inatufanya tutazame kule tulikotoka, tulipo na twendako. Tunatazama tulikotoka na tulipo sasa kwa moyo wa shukrani, lakini pia kwa moyo wa toba. Tunatazama kule tunakokwenda kwa moyo wa matumaini na kujikabidhi zaidi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kama kauli mbiu ya Jubilei Kuu inavyosema, mahujaji katika matumaini. Mtume Paulo katika somo la pili, baada ya kutazama alikotoka na alipo kwa wakati ule na kuona waamini wa kanisa la Korinto walivyoipokea imani, anamshukuru Mungu kwani ni kwa neema tu waliweza kuishi maisha ya uongofu baada ya kuhubiriwa Injili. Anasema na nukuu, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitarajia katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda kwa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote. Mwisho wa nukuu. Lakini pia kwa kutazama mbele waendako, hawa Wakorinto kwa matumaini makubwa walikutazamia kufunuliwa kwake Yesu Kristo ambaye atawathibitisha hata mwisho. Na hiyo ndio matumaini hata sisi tunaposafiri kama mahujaji, tunatazamia kufunuliwa kwa Kristo. Katika Injili Yesu anatupatia mfano wa shukrani, kwa sababu Jubilei pia ni shukrani, kumshukuru Mungu, na hasa tunapoangalia tulikotoka. Shukrani ya Msamaria mkoma, kati ya wale wakoma 10 waliokuwa wameponywa na Yesu. Wakoma 10 walitazama nyuma walikotoka na walipokuwapo, waliona maisha yao ni uchungu mkubwa. Wakoma walidhaniwa na jamii ya wakati ule kuwa ni wadhambi, na hiyo ndiyo iliyosababisha wao kupata ugonjwa huo. Hivyo walikuwa watu walioambiwa kuwa wametengwa na Mungu kwa kuwa ni najisi kutokana na dhambi zao, na hivyo jamii iliwatenga ili kujiepusha na unajisi huo. Ukoma katika masimulizi ya leo umewaunganisha Wayahudi na Msamaria huyu mmoja, ambao walikuwa wote hawachangamani na watu wengine, lakini pia kati ya Wayahudi na Wasamaria wako pamoja na hawajali tofauti zao, wako pamoja kama marafiki, kwa sababu wote wana shida inayofanana, ni shida ya ukoma. Wanaungana pamoja na kwa sauti moja wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Rehema ni msamaha wa adhabu iliyotokana na dhambi. Kwa hivyo wakoma wanaamini pia kuwa ukoma wao ni adhabu kutokana na dhambi zao au pengine wazazi wao. Ndio maana wanamwomba Yesu watu wenye ukoma, na mmoja akigundulika kuwa na ukoma aliandikiwa hati ya kutengwa na jamii, na kama walipona waliweza kurudi tena kwa kuhani ili kujionyesha, ili waweze kurejeshwa kwenye jamii. Wakoma 10 waliponywa wakiwa njiani wakienda kujionesha kwa makuhani. Kama nilivyosema awali, ukoma ule, changamoto hiyo iliwaunganisha. Walipopona wakatengana. Mnaona mkoma mmoja aliyepona ambaye ni Msamaria anarudi kwa Yesu. Wale 9 wanaendelea na safari yao. Kwa hiyo mkoma mmoja tu alirudi kumshukuru Mungu, kumshukuru Kristo. Yule mkoma Msamaria alitazama alikotoka katika maisha yake kama mkoma, na anaona hali yake ya sasa baada ya kuponywa. Anaona ni vyema, jambo la kwanza ni kurudi kwa Kristo kwa moyo wa shukrani. Anarudi na kuanguka miguuni pa Yesu, Akimshukuru Mungu kama tulivyosikia katika Injili. Ndugu zangu, kwa nini wale wakoma 9 hawakurudi kwa Yesu kama yule Maria? Na hivyo hawakuona sababu kurudi kwa mtu huyu. Labda pengine pia walisema hakuna sababu ya kuwa na haraka. Tumepona, kwa nini tuhangaike? Tunahangaika tukiwa wagonjwa, tumepata nafuu, tuko wazima. Yesu yupo, tukipata nafasi tutarudi kwake. Labda pengine pia wanafikiri huenda tulikuwa hatuumwi, tulionewa. Kwa hivyo hawana sababu ya kurudi kwa Yesu. Na pengine wenyewe inaweza kuwa walikuwa na sababu nyingi nyingi za kutosha. Labda walisema tusubiri kidogo, tunaweza kuwa tumejidanganya kwamba tumepona, mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa hiyo walitimiza agizo waliopewa na Yesu kwenda kwanza kwa makuhani, na hatujui kama wangekuwa wamefikiria kurudi kwake kutoa shukrani kama alivyofanya Msamaria. Lakini tunasikia Yesu akilalamika juu ya wakoma 9 ambao hawakurudi kutoa shukrani kwa sababu walikuwa Wayahudi waliodai kuwa watu ambao walijinadi kwamba wanamfuasa Mungu kiaminifu kuliko watu wengine, hata kama zaidi ya yule Msamaria. Yesu alitegemea wangekuwa wa kwanza kutambua Yesu ni nani. Lakini huyu Msamaria pekee ndiye aliyemtambua Yesu kuwa ni nani. Alitambua ukuu wa Yesu kuwa ni Mungu mwenye mamlaka kuliko makuhani. Sasa anaweza kwenda kwa makuhani si tu kujionyesha kuwa amepona, lakini pia kupeleka ujumbe, kuonyesha, kupeleka habari za Yesu ambaye aliaguliwa na manabii, ambaye anawafanya vipofu kuona tena na viziwi kusikia, viwete kutembea, wafu kufufuliwa na wenye kupona, wenye ukoma kuponywa, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura 7 aya ya 22. Msamaria anathibitisha kuwa Mungu yupo karibu na watu wote, hata wenye ukoma. Anawagusa na kuwaponya. Hakuna tena. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 katika seminari yetu. Tunajifunza nini kutoka kwa mkoma Msamaria? Tukitazama tulikotoka, tulipoanza hapa, seminari ilipoanza mwaka 99 hadi leo 2025, tunashuhudia maendeleo makubwa katika seminari hii, hasa katika miundombinu, taaluma, lakini kwa namna pekee zaidi kupata mapadre wengi waliosoma hapa. Tumeambiwa mapadre 45. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Hilo ndilo lilikuwa lengo la waasisi wetu kuanza seminari kwa ajili ya kuwapata mapadre watakaoeneza na kutangaza habari njema kama ya yule mkoma. Mwanzo wa seminari ulikuwa mgumu sana kama ugonjwa wa ukoma. Tunapotazama tulipo sasa, na tunaona lazima kuungana na yule mkoma Msamaria kuanguka miguuni pa Yesu kusema asante. Kwa wale ambao tulianza hapa pamoja mwaka 99 wanakumbuka sana mazingira haya yalivyokuwa. Hakukuwa na watu zaidi ya kusikia kwale na kelele za wanyama wengine huko, na hata shida ya umeme na matatizo mengine. Maisha hayakuwa rahisi hivi. Lakini tunatambua Yesu alitumia mikono ya watu wengine ili kutufikisha hapa. Na ninaomba nimtaje mtu wa kwanza ni ya hayati Askofu Raymond Mwanyika. Yeye ndiye aliyejenga seminari hii. Siku zake muone yuko wapi? Purundu kutoka Uwemba. Mpigeni makofi, asanteni sana kwa niaba ya wengine. Hawa waliweka kempu hapa, walikuwa wanakaa hapa na kufyatua tofali ambazo ndizo zilizo tufanya tuweze kujenga majengo haya. Ujenzi ulianza ukisimamiwa na Padre Justin Sapula ambaye alikuwa Vicar General wa jimbo letu, na wakati ule alifaulu kujenga madarasa yote, lakini pia nyuma ya mahali hapa tulipo pana nyumba fulani ziko mbele ya ukumbi, zilijengwa wakati wake. Baba Sapula, asante sana, yuko hapa, tunaomba simame. Baba Sapula, asante sana. Lakini pia baadaye alipokea Padre Innocent Ngairo ambaye alisimamia majengo mengine yaliyobaki na kazi ya ujenzi ikaendelea. Lakini tukumbuke mjenzi mkuu ambaye ndiye alikuwa injinia wetu hapa alikuwa mzee Fundi Cassian Mligo ambaye Mwenyezi Mungu amemwita katika makao yake ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tulikuwa na dereva maarufu wa lori. Yeye ndiye aliyekuwa anasomba tofali hizo kutoka huko porini na kuzileta hapa. Aliitwa Mzee Elias Sambala, na alikuwa kila mara anasafiri na mtoto wake alikuwa anaitwa Jonas Sambala, ndio alikuwa utingo wake. Nadhani Jonas yuko hapa, nafikiri Jonas Sambala kama yupo asimame kwa niaba ya mzee pia. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa na mzee huyu Cassian ametangulia na mzee Elias pia. Hawa wapumzike kwa amani. Sisi wengine tuliongozwa, tulikuwa wa kwanza kuja hapa kama walimu. Tulikuwa na gombera wetu alikuwa Padre Sapula, lakini pia tulikuwa na Padre Rudolf Pila ambaye amebaki kwa muda mrefu hapa kuliko wengine wote. Rudolf Pila nadhani yuko mahali fulani, asimame. Asante sana mzee wetu. Tulikuwa na Padre Arnold Ngole, nadhani yuko anaendelea na matibabu kule Dar es Salaam. Na mwingine alikuwa Ngairo kama mwalimu pia na mjenzi. Kwa hiyo tuliendelea na kazi hapa na baadaye tukaendelea, na tunawashukuru walimu hawa walioanza hapa na wanafunzi wale wa kwanza. Namkumbuka Peter Mdendemi yuko hapa. Huyu alikuwa ndio kiranja wetu wa kwanza tulipoanza hapa. Tunashukuru sana. Lakini tunawashukuru wanaendelea na kazi ya malezi na taaluma. Padre Erasmo Lugome, walimu wote, wahudumu wote na watu wote wenye mapenzi mema. Lakini tunao vijana wengi waliosoma hapa. Tumetaja tu mapadre. Tungetamani mapadre waliosoma hapa wote waliopo hapa leo wasimame. Waliosoma Kilocha simameni. Asanteni sana. Wote waliosoma Kilocha. Asante sana. Asante sana. Idadi yao ni 45. Hao ni wawakilishi tu. Lakini tunao vijana wengi waliosoma hapa ambao wameenda kumtumikia Mungu katika nafasi zingine. Na hao tunawashukuru sana, na baadhi yao wapo hapa. Tunaomba waseminari wetu makofi sana. Asanteni sana kwa kufika. Mungu awabariki sana. Hawa hata kama hawakuendelea na upadre, lakini wamekuwa chachu na chumvi na mwanga kule wanakoishi katika kazi zao mbalimbali. Lakini wamerudi. Hawa wamekuwa kama yule Msamaria, wamerudi kumshukuru Mungu pamoja nasi. Lakini wamekuwa wakirudi mara kwa mara baadhi yao na kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kwa namna pekee majengo. Tunaposema majengo kule, mkienda mabweni na majengo mengine yamekarabatiwa vizuri sana. Ni mchango baadhi ya hawa ambao tunao hapa. Tunawashukuruni sana. Wakiongozwa na mseminari wa zamani anaitwa Laurent Kipengere, sijui kama yupo leo. Hayupo. Kwa hivyo hao ndio ambao wamekuwa pamoja nasi hapa kwa moyo mkunjufu kabisa, wamerudi, wamesaidia pale waliposoma kuhakikisha kwamba hata wadogo.
Mungu Baba, twakutumaini na kukuomba katika sala zetu kila siku tunapoadhimisha mwaka wetu wa jubilei ya miaka 25 ya seminari yetu. Utaitikia uibariki seminari yetu.
Baba, twakutumaini na kukuomba katika sala zetu za kila siku tunapoadhimisha mwaka wetu wa jubilei ya miaka 25 ya seminari yetu. Tunawashukuru walioasisi wazo la ujenzi, waliojitolea nguvu zao, rasilimali na michango mbalimbali iliyowezesha ujenzi wa seminari hii. Kwa kipindi chote hiki seminari yetu imeonja neema nyingi na imepata mafanikio makubwa ambayo ni mchango wake kwa kanisa katika kuwapata watumishi, na nchi yetu imewapata wataalamu mbalimbali. Tunakuomba endelea kuijalia seminari yetu mafanikio zaidi. Tunawaombea marehemu Askofu Raymond Mwanyika, Askofu Alfred Maluma, mapadre, watawa, wafadhili na wale wote ambao walitolea nguvu zao katika kuijenga na kuisaidia seminari yetu hadi hapo ilipofika. Wakaribishwe katika makao yako huko mbinguni.
E Mungu Mwenyezi, sala zetu zifike kwako kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, mlinzi na msimamizi wa seminari yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Namwambia Bwana pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata.
Nilicho nacho kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika, kwenda mbele za Mungu wangu, aone nilichoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza, nakusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka, niwe salama. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu,
Aliumba kwa mfano wake kuliko viumbe vingi, na sasa nikatoe shukrani.
Wanakupendeza Mungu, kwa furaha tutoe, kwa imani tutoe, kwa mapendo tutoe, tutoe kwa shukrani. Kwa furaha tutoe, kwa imani tutoe, kwa mapendo tutoe, tutoe kwa shukrani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu tujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini hii ni sifa na kipaji chako tunakurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana
Njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uweza tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako ilitoka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ye Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi mlinzi wa seminari yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu Eusebio Kyando, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wakumbuke watumishi wako marehemu Askofu Raymond Mwanyika, Askofu Alfred Maluma, mapadre, watawa, wafadhili na walei wote ambao walitolea nguvu zao katika kuijenga na kuisaidia seminari yetu hadi hapa ilipofika. Wakaribishwe katika makao yako huko mbinguni. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo,
Tutakiane furaha, furaha ya Bwana. Tutakiane furaha, furaha ya Bwana.
tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote Nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa hapa yetu kama wasafi. Nani kama pekee wa roho yangu tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu tena ndiwe kimbilio langu. Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, mwenye nguvu takatifu. Asante Mungu kwa jubilei. Asante, asante Mungu mwenye nguvu. Asante, asante Mungu kwa jubilei. Asante, asante kwa neema hii. Asante. Miaka 25 ni baraka, Seminari ya Mtakatifu Yosefu Kilocha ni shangwe. Miaka 25 ni neema, Seminari ya Mtakatifu Yosefu Kilocha ni shangwe.
Fanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Tumtukuze Bwana. Tuketi. Tusimame. Nendeni na amani.
Tunapita mlango huu.
Na yale makundi ambayo yatakuwa tayari kwa ajili ya picha nitakuwa nawaita.